Kwa jina naitwa Kasim Ahmadi, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion. Leo hii ni tarehe ambayo tumekuja kufanya uzinduzi wa Samia Netball Cup 2025 kwa timu takriban 24 za netball ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano yetu haya yameshirikisha vilabu mbalimbali vikiwepo timu za mashirika ya ulinzi, magereza, JKT na timu mbalimbali, vyuo vikuu na timu za kawaida ambazo zinatoka mitaani. La lengo kubwa la mashindano haya leo kama tulivyosema ni kwamba tunakuja kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika suala zima la kuibua na kukuza vipaji. Tumeanza na football, lakini tumekumbuka kwamba kuna mama zetu hawa ambao nao wanacheza netball. Kwa hiyo tumekuja na wao, tumewashika mkono kwa namna moja au nyingine. Sisi kama taasisi sasa tumekuja rasmi kuingia katika mchezo huu wa netball. Tunakuja kufanya netball na lengo letu tuhakikishe netball nayo inapata ukubwa kama ilivyokuwa michezo mingine kama vile ngumi. Tumeona sasa hivi kuna goli la mama, kuna ngumi ya mama, lakini sasa tunataka tuhakikishe pia kuna netball ya mama ambayo inakuja kufanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ni mdau namba moja kabisa katika masuala ya michezo. Zawadi za washindi katika mashindano yetu haya, mshindi wa kwanza atapata kiasi cha pesa taslimu shilingi milioni 5 pamoja na kombe na medali. Lakini mshindi wa pili atapata milioni 3, pia atapata medali, na mshindi wa tatu atapata pesa taslimu kiasi cha shilingi milioni 1 na 500,000, na mshindi wa nne atapata 500,000. Lakini pia tuna mfungaji bora wa mashindano haya atapata 200,000. Kuna kikosi bora cha ushangiliaji, watu wa hamasa, pia na wao wana zawadi zao. Lakini pia kuna waamuzi bora na wao pia tumewakumbuka, wana zawadi zao pia. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamekuja kuwashika mkono kina mama na washangiliaji wote wa netball ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Jina naitwa Priska Godrav Goliama, ni kapteni wa timu ya Comfort ambayo tunashiriki hii Samia Cup. Tumejiandaa vizuri. Kwanza tunamshukuru Mama Samia kwa kukumbuka huu mchezo wa netball. Ametukumbuka kwa sababu huku tuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu itakayoleta ushindani na hatimaye tunategemea kuwa mabingwa. Kwanza nipende kumpongeza Mama Samia, amekuwa ana hamasa kubwa katika michezo. Kwa mfano tukirudi hiyo timu ya taifa, kuna hela ambazo anazitoa kwa ajili ya kumotivate wachezaji, na pia tukienda kwa mfano kwenye klabu zinazoshiriki klabu bingwa Afrika upande wa football, tunaona pia mama ametoa goli la mama kwenye timu. Kwa mfano tunaona Simba na Yanga zimefika mpaka huko mama, na tunamshukuru mama kwa kutukumbuka. Sasa tumeanza na Samia Cup, tunaamini na sisi atatuangalia tena, kwa sababu Samia Cup kwenye mchezo wa pete ni mchezo ambao una vipaji vingi sana, na kuangalia sasa hivi utandawazi, watoto wengi, vijana wengi wanaajiriwa kwa kutumia huu mpira wa pete. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutuona na tunaahidi tutafanya vizuri na tutafika na lengo letu sana kuibua vipaji ambavyo pia vitawapa ajira wachezaji mbalimbali.
Naitwa Margaret Elia, ni captain wa timu Tulipo Tupo. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kuchukua ubingwa wa Mama Samia na ninawaahidi mashabiki wangu tutafanya vizuri mpaka kufikia fainali, na kwenye kundi letu sisi tutaongoza. Inaona watu wanaonekana sana, tulikuwa tunaomba na sisi vyombo vya habari mtusaidie kutangaza mchezo wetu kwa sababu unawekwa sana nyuma, ila tunamshukuru ili Mama Samia Cup kwa walivyoandaa, na hisi tutaonekana zaidi na zaidi, na wale ambao wanataka kucheza waje wa join, ambao wanataka kuja kuona waje waone vipaji viko hapa, na kweli tunawaahidi.